Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia chatikiswa na makombora. Shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za atomic limelaani mashambulizi ya makombora kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kilichoko chini ya udhibiti wa Urusi. Milipuko kadhaa ilitikisa kinu hicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya kuanzia Jumamosi hadi Jumapili. Urusi na Ukraine kwa mara nyingine wametupiana lawama juu ya mashambulizi hayo, na mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi amesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu wa baadhi ya majengo, mifumo na vifaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ukraine ndiyo imefyatua makombora dhidi ya laini za mtambo huo, wakati kampuni ya nyuklia ya Ukraine ikinyosha kidole Urusi kwa milipuko hiyo. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kilikuwa kikizalisha theluthi tano ya umeme wa Ukraine kabla ya uvamizi wa Urusi mnamo Februari 24. Lakini hayo yakiendelea, azimio jipya la bodi ya magavana ya wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic dhidi ya miradi ya nyuklia ya Iran yenye malengo ya amani imepasishwa, ambapo imetuma ujumbe ulio wazi kufuatia kupungua kwa kura za nchi zilizounga mkono licha ya mashinikizo mapya ya kisiasa ya Marekani na troika ya Ulaya dhidi ya Iran. Wakati hayo yakiendelea, tangu kuanza kwa vita vya Ukraine, mahusiano kati ya Russia na nchi za Magharibi yameambatana na mizozo na mivutano mingi, haswa katika sekta ya nishati, kwa kadiri kwamba usafirishaji wa gesi kupitia bomba kuu la usafirishaji wa gesi kutoka Russia kwenda Ulaya lijulikanalo kama Nord Stream umesimamishwa kwa miezi kadhaa iliyopita kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uvujaji wa gesi. Sasa nikwambie hivi, afisa wa mahakama ya Sweden amethibitisha kwamba kumegunduliwa athari za vilipuzi mahali pa uharibifu wa bomba ya gesi ya chini ya bahari ya Nord Stream na kutangaza kuwa huu ni uthibitisho wa dhana ya hujuma na maksudi dhidi ya taasisi hiyo ya gesi. Maafisa wa Sweden na Denmark wanaochunguza matundu manne katika mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na 2 wametangaza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa uvujaji wa gesi katika mabomba hayo ulisababishwa na milipuko yenye nguvu kubwa. Mwendesha mashitaka wa Sweden ametangaza rasmi kwamba uchanganuzi wa data umeonyesha kuwa athari za vilipuzi zimeonekana kwenye sehemu kadhaa kwenye mabomba hayo. Mlipuko uliotokea katika mabomba ya gesi Nord Stream mnamo Septemba 26 ulitangazwa baada ya kuonekana mapovu juu ya maji ya bahari. Suala hili lilionyesha kuwa kumetokea mpasuko wa utundu katika mabomba ya Nord Stream iliyoko chini ya kina cha bahari. Gazeti la Sweden la Expressen limeripoti kuwa baada ya kurekodi filamu ilibainika kwamba kwa uchache mita 50 za bomba la Nord Stream 1 zimetoweka. Tor Ivar Stroman, mtaalamu wa kikosi cha jeshi la wanamaji la Norway, amesema uvujaji wa gesi katika maeneo kadhaa yanayopishana kwa umbali mkubwa hauwezi kusababishwa isipokuwa tu na hujuma ya uharibifu. Tangu uharibifu huu ulipogunduliwa, maafisa wa Russia walizituhumu nchi za Magharibi, hasa Marekani na Uingereza, kuwa zimehusika katika hujuma hiyo na kusisitiza kuwa uharibifu huo ulifanyika kwa maksudi. Rais Vladimir Putin wa Russia alisema kuwa Marekani na washirika wake wamebadili sera zao kutoka kwenye fimbo ya vikwazo na kuelekea kwenye uharibifu wa miundombinu ya nishati. Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, pia alilitaja shambulio la mabomba ya gesi Nord Stream 1 kuwa ni mfano wa ugaidi unaofanywa na serikali. Shambulio la mabomba hayo na sera za vikwazo za nchi za Ulaya dhidi ya kununua nishati kutoka Russia vimekuwa sababu ya kupungua sana kiwango cha gesi ya Russia kwenda Ulaya na kufikia kiwango cha chini kabisa, suala ambalo limeathiri uchumi na siasa za nchi za Ulaya. Kwa muda mrefu sasa, madola ya Ulaya yamekumbwa na maandamano ya kijamii juu ya kupanda kwa gharama za maisha, kudumaa ustawi wa uchumi na wasiwasi unaoongezeka kila siku kuhusu suala la upatikanaji wa nishati kwa ajili ya msimu wa baridi kali. Kupungua kwa mauzo ya gesi ya Russia kwenda Ulaya kumezidisha vita vya nishati kati ya Russia na Magharibi na kumezilazimisha nchi za Ulaya kutumia gesi inayosafirishwa kutoka kwa wazalishaji wengine, haswa kutoka Marekani. Mwakilishi wa Russia katika mkutano wa Baraza la Usalama, Vasily Nebenzia, amesema mlipuko wa mabomba ya gesi Nord Stream inainufaisha Marekani na sio kwa maslahi ya Russia Ulaya. Inatupasa kukukumbusha hapa kwamba hata kabla ya kuanza vita vya Ukraine, Marekani ilikuwa ikisisitiza sana suala la kupunguzwa utegemezi wa nchi za Ulaya kwa gesi ya Russia na ilikuwa mpinzani mkubwa wa utekelezaji wa mradi wa Nord Stream 2. Vita hivi vimetengenezea Marekani fursa ya kuwa muuzaji mkubwa wa gesi huko Europa, huku ikiuza bidhaa hiyo kwa wazungu kwa bei kubwa na ghali zaidi. Kwa sababu hiyo, Bruno Le Maire, waziri wa uchumi na fedha wa Ufaransa, ameonya kuhusiana na suala hilo, Akisema kwamba hatupaswi kuruhusu mzozo wa Ukraine uwe sababu ya udhibiti wa kiuchumi wa Marekani na utawala wa nchi hiyo kwenye soko la nishati la kimataifa, jambo ambalo yumkini ndilo lililotayarisha mazingira ya kufanyika uharibifu katika bomba la gesi la Nord Stream. Wakati hayo yakiendelea, Russia inasema Ukraine inaua kikatili mateka wa kivita. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kuwa wanajeshi wa Ukraine wanafanya mauaji ya kikatili dhidi ya mateka wa kivita wa Russia. Wizara ya Ulinzi ya Russia imelaani mauaji hayo ya mateka wa vita yanayofanywa na wanajeshi wa Ukraine na imezitaka jumuiya za kimataifa kulaani vikali ukatili huo na kufanya uchunguzi kamili kuhusiana na jinai hiyo. Ijumaa ya wiki iliyopita, pia Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza habari ya kunyongwa mateka 10 wa kivita wa Russia huko Ukraine na kuishutumu Kiev kwa imefanya uhalifu wa kivita ambao kwa mujibu wa Moscow umefumbiwa macho na nchi za Magharibi. Wizara hiyo imeashiria video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha mateka wa vita vya Kirusia wakinyongwa na wanajeshi wa Ukraine. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, mauaji ya kikatili dhidi ya wanajeshi wa Russia waliotekwa Ukraine sio kesi ya kwanza wala uhalifu wa kivita tu, bali limekuwa jambo la kawaida linalofanywa na wanajeshi wa Ukraine kwa uungaji mkono kamili wa utawala wa Kiev na kufumbiwa macho na waitifaki wake wa Magharibi. Makombora ya Kiukraini yameharibu nyumba mbili, njia ya umeme katika Kremennaya ya Lugansk People Republic. Mashambulizi ya jeshi la Ukraine yameharibu nyumba mbili na njia ya umeme katika mji wa Kremennaya katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Ujumbe wa LPR kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu umesema kwenye taarifa yao. Nikinukuu, nasema shambulio moja la makombora lililofanywa na wanajeshi wa Ukraine huko Kremennaya lilirekodiwa, ambalo lilihusisha mfumo wa M142 HIMARS uliotengenezwa Marekani, roketi moja. Shambulio hilo lilimuua mkazi wa eneo hilo aliyezaliwa mwaka 1993 na kuharibu nyumba mbili, majengo manne ya kaya, maduka mawili na laini ya umeme. Wakati hayo yakiendelea, seneta wa Urusi anapendelea kuzingatia idadi ya watu katika upigaji kura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin anajua kila undani wa kile kinachoendelea katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic, anathibitisha hayo katika mahojiano na CBC. Alipoulizwa kama angesema kwamba Putin alikuwa anafahamu maendeleo katika ZNPP, Grossi anasema hakika anajua kila undani wake, jambo ambalo lilinishangaza. Katika mazungumzo yangu naye niliweza kuona kwamba alikuwa na ujuzi wa kina sana, sio tu wa mpangilio wa mtambo, lakini pia na muhimu sana ya upatikanaji wa umeme, chanzo cha nguvu za nje. Ni kituo anachokijua, anachokifahamu vyema. Grossi anasema ni muhimu kuanzisha eneo la usalama karibu na ZNPP ili kuzuia maafa ya nyuklia. Anasema mpaka wapate ulinzi wa mtambo huo, uwezekano wa janga la nyuklia upo, alisisitiza. Mtambo huo wa nyuklia wa ZNPP ulishambuliwa tena, na mkuu huyo anasema kwamba hii ndio sababu wamekuwa wakijaribu na wamekuwa wakisukuma kuanzishwa kwa eneo la ulinzi kuzunguka mtambo huo. Katika mtambo huo wa nyuklia wa Zaporizhzhia, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba vikosi vya Ukraine vilianza tena kushambulia kwa makombora baada ya utulivu wa miezi miwili. Katika wikendi iliyopita pekee, wanajeshi wa Ukraine walirusha makombora 25 ndani ya mtambo huo wa nyuklia, huku ganda likigonga paa la jengo maalum namba 2 ambapo mafuta ya nyuklia yanahifadhiwa. Hata hivyo, wanajeshi wa Urusi waliweza kuwarudisha nyuma maadui hao kwa silaha kali, na hata hivyo mtambo huo ukabaki katika ulinzi wa Urusi. Kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni kikubwa zaidi barani Ulaya na kilichukuliwa chini ya udhibiti wa wanajeshi wa Urusi mnamo Februari 28, siku chache baada ya operesheni maalum ya kijeshi kuzinduliwa. Ujumbe wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic ukiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Rafael Mariano Grossi ulisafiri hadi kwenye kiwanda hicho mapema Septemba. Iliacha waangalizi wawili kwenye kituo hicho, kisha ikachapisha ripoti inayotaka kuanzishwa kwa eneo la usalama karibu na mtambo huo ili kuzuia ajali zinazoweza kutokea kutokana na uhasama. Timu hiyo ya Atomic inapanga kufanya tathmini ya uharibifu kutokana na mashambulizi ya hivi punde Jumatatu asubuhi ikiwa hali inaruhusu, na Grossi alisema katika mahojiano na televisheni ya BFM. Wakati hayo yakiendelea, urekebishaji wowote unaweza kutokea kati ya Urusi na Ukraine tu baada ya mabadiliko ya mamlaka nchini Ukraine. Naibu spika wa baraza la shirikisho Konstantin Kosachev anathibitisha hayo. Anasema sitarajii lolote jema kutoka kwa utawala wa sasa wa Kiev. Wamenaswa katika matendo na itikadi zao za awali.
Hawana uhuru wa kufanya ujanja. Ninaamini urekebishaji wowote unaowezekana unaweza kutokea tu baada ya mabadiliko ya mamlaka nchini Ukraine. Utakuwa kikatiba wakati ujao. Seneta huyo mkuu wa Urusi alisisitiza kwamba Ukraine inapaswa kulazimishwa kutimiza ahadi zake chini ya makubaliano ya Minsk, licha ya ukweli kwamba makubaliano hayo yamekuwa batili katika fomu ambayo yalihitimishwa mnamo 2014 na 2015. Wakazi wa Odessa, Dnipropetrovsk na mikoa mingine ya Ukraine wanaweza kubadili hali zao ikiwa mamlaka itaendelea kuwachukulia kama magaidi au wanaotaka kujitenga na kukataa kushiriki katika mazungumzo, Kosachev alionya. Nikimnukuu, anasema mengi yanaweza kubadilika ikiwa Kiev itaacha kuzungumza nao lugha ya mamlaka. Lakini hayo yakiendelea, idadi ya watu wa nchi inapaswa kuzingatiwa katika mchakato wa upigaji kura wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Naibu Spika wa Baraza la Shirikisho la Urusi, Konstantin Kosachev, anasema katika mahojiano. Anaendelea kusema, ninaamini inaweza kurekebishwa mapema au baadaye na kura za Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Kwa mfano, zitatilia maanani kipengele cha demokrasia. Angalia jinsi bunge la Ulaya linapiga kura. Idadi ya wabunge wanaowakilisha nchi inategemea na idadi ya watu wake. Seneta huyo mkuu wa Urusi alibainisha kwamba wakati wa kujadili mageuzi ya Umoja wa Mataifa, kanuni ya nchi moja kura moja inapaswa kuhifadhiwa kwa ajili ya Baraza la Usalama, lakini vyombo vingine vya Umoja wa Mataifa, yaani Baraza Kuu, vinaweza kupitisha mfano mbadala ya upigaji kura. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.